Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu ni DR. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania, na wanakuja na masomo na vipindi mbalimbali, na kama huja subscribe channel hii, ninaomba uweze kusubscribe, maneno mekundu hapo, gonga kengele, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mimi, na unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza, maeneo ya National pia, na pia ukapata ofisi nyingine Dar es Salaam na maeneo pia ya Kenya, maeneo ya Nakuru stage. Basi leo ninaleta dawa hii unaiona katika sufuria letu. Ni dawa nzuri ya kufunika kama nyungu. Dawa hii kazi yake ni kusafisha nyota. Dawa hii kazi yake ni kuleta mvuto. Dawa hii kazi yake ni kuleta heshima. Dawa hii kazi yake ni kuleta cheo katika kazi yoyote unayoikufanya, iwe ni mziki, iwe ni uchoraji, iwe ni mfanyabiashara, iwe mwigizaji, iwe mgombea, iwe kitu chochote unachokifanya, iwe ni uganga. Dawa hii inainua nyota ya kiuganga. Uganga wako umelala, uganga wako umesinzia, hii inakuinua uganga wako unaamka. Hii inakuinua unakuwa na nguvu katika masuala yako ya uomboaji. Unafanya rukia, unafanya dua, unafanya maombi, wewe ni mchungaji, wewe ni padiri, wewe ni nani. Hii kazi, dawa hii ni nzuri sana kwa mtu yoyote anayefanya kazi yoyote, inafanya kazi ya namna hii. Hii ni miti ya asili ambayo imechanganywa, inafungua njia zote zilizokwama, na ukitumia maono unaanza kuona, ukitumia inaanza kufungua njia zote. Dawa hii inatumika kujifukiza. Kazi yake ni kujifukiza. Ukishajifukiza maji yake unaenda kukoga, yani unajifukiza kama nyungu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu nikupe siri nyingine, ukijifukiza dawa hii, wale wanaume ambao hawana uwezo, lazima nguvu zako zinaanza kufanya kazi vizuri. Yani ukijifukiza ukimaliza kama dakika 5 unaanza kusikia mzee anawika kwa kutumia dawa hii. Sasa uone maridadi wake inavyofanya kazi. Hii ni mti imechanganywa na miti mingi sana hapa. Kuna mti unaitwa Izumangiji imechanganywa pia humu ndani. Kwenye dawa hii kuna mti unaitwa Izumangiji iko katika dawa hii. Kuna mti au majani yanaitwa kana namba yako katika dawa hii. Kuna rikobia katika dawa hii, sawa sawa. Kuna nyanzani, kuna kaumbura, kuna kalilalila, kuna mchekea kwao, kuna mwavi iko humu, sawa. Kuna ngembe iko humu, kuna ihumuja iko humu, kuna rugora iko humu, sawa sawa. Hii ni baadhi ya vitu ambavyo viko katika hii. Kuna mbamba, kuna njimia, kuna sambura, vitu ambavyo viko humu. Kuna mvuta mvua, sawa sawa. Kuna mliliwa, kuna nduta. Hivi ni vitu ambavyo viko katika dawa hii, na kuna mfunguo, kuna kiogi, sawa sawa, kuna kilengeta. Sasa ni dawa kubwa, inafanya mambo mazuri, ukiitumia mwenyewe utafurahia kwanza. Ni mvuto mzuri na inafanya kazi nzuri. Dawa hii ni nzuri sana ukiitumia. Pia kama unataka kutoa vitu kwenye mwili ukaviona, kuna dawa hiyo unachukua na kilengeta, unasugua mwilini mwako, unaweka kwenye nyungu, ukitoa nenda kaoge kwenye dishi lingine, utaona vitu vya ajabu, utashangaa. Shukrani sana DR. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Namba zake za simu alama ya kujumlisha 25575382890. Unaweza ukanipata katika namba hizo inshallah.